Nikimaanisha kusema upana kwamba tujikite kwenye issues au kwenye maswala badala ya kujikita kwenye jina la mtu tofauti tofauti.
Ndiyo.
Tuangalie hapa miaka 50 nini kimefanyika mpaka sasa. Karibu.
Nashukuru sana na asante sana Albert kwa kunikaribisha ili tuweze kujadili kuhusu miaka ni 51 kutoka mwaka 64 ndo taifa hili linaanzishwa baada ya kuungana kwa ilikuwa Tanganyika na Zanzibar.
Naam. Ndio. Ndio.
Kusema kwanza, kwa sababu kinacho ambacho kinasemekana sasa hivi ni kwamba hakuna kilichofanyika, tuna matatizo mengi kuliko ambavyo ilipaswa kuwa, matatizo zaidi ya mafanikio.
Matatizo zaidi ya mafanikio.
Lakini wengine kwenda mbali zaidi na kusema hawa bwana wameshindwa katika miaka 50. Mimi rai yangu kwa Watanzania ni kwamba hii ni kampeni, tunafanya siasa, lakini tujitahidi pia kutendea haki nchi yetu ya Tanzania, kwa sababu kukubali mafanikio ambayo umeyafikia ni ustaarabu, lakini pia kukubali changamoto ambazo unaendelea kukumbana nazo ni ishara ya uongozi.
Ndio.
Kwa tukubali tuna mafanikio tumepata, lakini tukubali pia tuna changamoto ambazo tunaendelea kupambana nazo. Na changamoto hizi si tu Tanzania, na watu wengine huko duniani wanafanya hivyo. Kwa hilo moja, lakini mbili, tunapofanya siasa, siasa isiwe uwanja, hata kama tunatafuta dhamana ya uongozi, siasa isiwe uwanja wa kusema uongo, kwa sababu siasa hii inashirikisha watu wengi, watu wazima, vijana wetu na hata washabiki watoto wetu. Tunapoweka taarifa zisizo sahihi juu ya sisi kama taifa tumetoka wapi, tuko wapi na tunataka kwenda wapi, tunapoaminisha umma kwamba hakuna kilichofanyika katika miaka 50, kwa mtizamo wangu hii sio siasa safi. Hii sio siasa ambayo inajenga moyo wa uzalendo kwa watoto na vijana wa taifa letu, ambao uzalendo ni kujitoa kwa taifa lako, kukubali kutumikia nchi yako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote, ukitambua ya kwamba ninafanya hivyo kwa sababu tuna nchi leo hii mimi ninajivunia, inaitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Najivunia kwa sababu ipo kazi imefanyika kwa miaka 51 mpaka leo. Na kwa wazazi wetu, mimi ningewasihi, tunaijenga nchi hapa. Siasa itafanyika siasa, mimi sikatai kabisa, lakini wazazi mna wajibu wa kueleza tumetoka wapi, maisha yalikuweje kipindi hicho, maisha yakoje leo, na je, toka kipindi hiko mpaka leo tunapiga hatua au hatupigi hatua? Na uwaeleze vijana wako kwa namna kwamba huyu unayemweleza ni Mtanzania na atabaki kuwa Mtanzania. Na sifa moja ya binadamu ni kujikubali. Sifa moja ya binadamu ni kukubali mafanikio yako madogo madogo au makubwa kama sehemu ya nguvu na jitihada binafsi. Ndio hizo zinakuongezea kujiamini, ndio hizo zinakuwa mtaji wa mafanikio mengine. Lakini ukianza kujidharau mwenyewe na kusema hakuna ninaloweza kufanya wala sijafanya lolote kwenye maisha yangu, unapoteza kujiamini, unakata tamaa, na hii si ishara nzuri kwa mtu anayetaka kufanikiwa. Kwa hiyo nataka nianze kwa mtindo, na ni kwa maana njema kabisa. Mimi napenda tufanye siasa, lakini tufanye siasa ambayo inajenga. Napenda tufanye politics, lakini tufanye constructive politicking. Sasa la kwanza nataka nianze ni mfano midogo midogo kabisa. Hivi tangu tunaanza nchi mwaka 64 ilikuwaje? Ningeuliza watu wazima na vijana, hivi tangu tunaanza kwa mambo ya kawaida kabisa, mwaka 2000 sidhani idadi ya watu leo wanaomiliki simu za mkononi ilikuwa sawa na mwaka 2000 tu ambako vijana wengi tumekuwepo. Mimi nakumbuka tulikuwa na aina fulani ya simu kipindi hicho kubwa kubwa, inaitwa Triumph. Sioni tena sokoni. Lakini kitu kama hiki ni kitu kidogo. Leo hii bibi yangu mimi anaitwa Bibi Nundu, ana simu yake anaifunga pembeni, wala hatumi message wala kama atapiga ni mara moja mbili, anaweza kambipu mjukuu au mtoto wake na kumpigia simu. Lakini si miaka ya 90 wala si miaka ya 80. Haya ukisema yalishushwa, na haikuwa jitihada ya sisi kama Watanzania kujiletea maendeleo yetu, tutakuwa tunakataa uhalisia. Angalia usafiri. Mimi nimesafiri siku moja, wazazi wangu wanafanya kazi Tabora, kutoka Tabora wanasafiri kwenda mkoa wa Iringa. Walikuwa wanaenda tu kutembea huko. Unapanda treni kutoka Tabora mpaka Dodoma. Ukifika Dodoma unapanda basi. Basi hilo likutoe Dodoma wewe, mpige safari hiyo iteremke mpaka Mbeya. Mbeya mtapandisha, mnapanda na hiyo njia sasa ya kutoka nyanda za juu kusini mpaka Iringa. Halafu baadaye mnaweza mkaunganisha Dar es Salaam, halafu tena mkaenda na kwa mtindo huo muda mrefu kabisa. Kutoka hapa kwenda kaskazini Kilimanjaro, Usangi, ilikuwa unaondoka hapa asubuhi unakwenda mpaka Moshi, unalala, kesho yake asubuhi ndio unajidamka kwenda Usangi. Leo hii basi likiondoka saa 12, saa 7 uko Usangi mlimani. Leo hii basi likiondoka hapa Dar es Salaam asubuhi saa 12, saa 7 uko Dodoma umefika. Kipindi hicho utachukua zaidi ya siku nzima na zaidi, na wakati mwingine kulala. Kama unaenda Tabora unalala njiani. Kwa nakumbuka mama akiandaa samaki, maandazi kwa ajili ya sisi njiani kwenda tukila, kwa sababu itakuwa ni zaidi ya siku moja. Hivi leo hali ikoje? Mimi nimeendesha gari majuzi tu hapa kutoka Dar es Salaam mpaka Tabora. Sasa hii unaendesha ubishi ubishi, sio gari ya usafiri. Kutoka Dar es Salaam mpaka Tabora, unatoka hapa unakwenda Morogoro, Morogoro unakwenda Dodoma, Dodoma unakwenda Manyoni, Manyoni Itigi, Itigi Tabora, ndani ya siku moja. Zamani ingalituchukua zaidi ya siku moja. Kwa wananchi wenzangu wa kawaida, tunaposema katika miaka 50 hakuna lolote lililofanyika, nasema tujitendee haki kama taifa, tujione aibu basi sisi wenyewe. Hilo ni moja. Lakini lingine, huduma za afya. Zamani kituo cha afya kilikuwa kwenye ngazi ya tarafa. Unajua siku hizi hata neno tarafa labda halifahamiki vizuri. Kwenye tarafa huko ndio kila mtu angeweza kupata huduma. Leo hii huduma hizi kwa maana ya kujenga miundombinu ya afya imesogezwa. Vituo vya afya sasa tunazungumzia ngazi ya kata kwenye maeneo mengi. Lakini unajua maendeleo ni hatua. Unavyojenga kituo cha afya kinapaswa kwenda sambamba na watumishi watoa huduma za afya. Na watumishi watoa huduma za afya ni tofauti na wataalamu wa kwenye fani nyingine. Kumzalisha daktari mmoja utachukua miaka isiyopungua 5, na kwamba huyu amekwenda vizuri, amefanya masomo yake vizuri. Baada ya miaka 5 jumlisha miaka yake kama mmoja miwili ya kufanya mazoezi chini ya uangalizi. Sasa huyu umepata daktari ndani ya miaka 6-7. Tangu tunaanza mpaka leo bado kazi ya kuongeza wahudumu wa afya na watendaji wa afya kwenye vituo vyetu vidogo kote nchini Tanzania inapaswa kuendelea na kuwa endelevu. Utajiuliza, tuna vyuo vikuu vingapi vya kuzalisha madaktari? Tuna vyuo vikuu vingapi vya kuzalisha manesi? Tuna vyuo vikuu vingapi vya kuzalisha maafisa tabibu? Kwa hii ni hatua vile tunaendelea kujenga muundombinu wa afya, kupeleka vifaa tiba, lakini pia tunatakiwa tupeleke wafamasia wa madaraja tofauti tofauti. Ukiangalia hali ilivyokuwa zamani na ilivyokuwa leo, nitasema kuna tofauti kubwa. Ukija kusema hakuna lolote lililofanyika, nitasema ni vema tunafanya siasa, lakini siasa iliyokuwa safi ni ile ambayo inasema hivi, kuna mafanikio tumeyapata, mimi nataka kuwapeleka huko. Lakini kusema hakuna kilichofanyika, sasa mimi nataka kuwashushia, hatujijengi kama watu na raia wa taifa letu. Kwa hilo, lakini ili tuweze kuelewa katika miaka 50, unaposema miaka 50 hamna kitu. Katika hii miaka 50, 51, nusu ya miaka hiyo aliyekuwa kiongozi wa taifa hili alikuwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Katika hii miaka 51 nikichukua kama ni najumlisha na ya Tanganyika unapata kama miaka 54 hivi. Katika miaka 54, miaka 24 amekuwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye kwenye kampeni za Ukawa, kwenye kampeni za CCM, huyu bado ni mtu ambaye maneno yake yanasimama hata leo, anatumika kwenye kampeni za Ukawa, anatumika kwenye kampeni za Chama cha Mapinduzi.
Sasa unaposema miaka 50 ni sifuri, je, huu ni unafiki au ni ukweli? Awamu ya kwanza Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, jambo kubwa kabisa alifanya ilikuwa ni kujenga misingi ya taifa hili: amani, umoja, haki na usawa. Hayo yale ni mambo ambayo yanajenga jamii ya watu wa taifa la Tanzania. Lakini pia Mwalimu akaenda mbali zaidi, akajitahidi sana kuujenga uchumi,
Umetaja haki, umoja.
amani, umoja, haki na usawa. Haya ndio huwa yanajenga jamii ya watu inayoheshimiana, inayopendana, inayotambua sisi tu wamoja. Lakini akajipatia ajenda za kushughulika nazo. Akazungumzia ujinga, akazungumzia umasikini, akazungumzia maradhi. Haya mambo hata leo tunaendelea kupambana nayo. Haya mambo hata Marekani wanapambana nayo. Ni vita ambayo tunapaswa kuendelea nayo. Lakini ukiachia hilo, Mwalimu akafanya kazi ya uchumi, akatuletea Azimio la Arusha, akatuletea misingi ya kuenenda kama viongozi. Hiyo ni katika miaka 50. Na tutambue kutoka mwaka 64 inazaliwa Tanzania mpaka mwaka 64 mpaka 67, miaka mitatu tukiwa tuna katiba ya mpito. Mwaka 67 tukatengeneza Azimio la Arusha. Azimio la Arusha ambalo liliainisha misingi ya utendaji kwa viongozi, watumishi wa umma, misingi ya kuenenda, maadili, mambo ya kuondoa mgongano wa maslahi, namna ya kueleza uchumi wa taifa hili utaendeshwa namna gani, nafasi ya dola la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uzalishaji, nafasi ya raia katika kujiletea maendeleo yao wenyewe, kuondokana na utegemezi, kuondokana na matumizi ya kudhani fedha itatuletea maendeleo. Azimio la Arusha limetoka 67 mpaka mwaka 77 na kusema viongozi wanatakiwa na mshahara mmoja, viongozi hawataki kuwa na nyumba za kupangisha na vitu kama hivyo. Mwaka 77 tukiendelea kukimbia, na wakumbusha watu wakati wote vizuri hivi, tunaingia kwenye vita vya Uganda 77 hiyo 78. Vita ambavyo tulivipigana wenyewe, vita ambavyo kwa zaidi ya mwaka mmoja Tanzania imepigana yenyewe, ikaturudisha nyuma kabisa. Na unakumbuka kwenye kipindi kimoja nilikuja nikasema sisi kupigana kwa ajili ya kukomboa nchi nyingine za Afrika ilitugharimu, ilibidi tuvunje uhusiano na Uingereza. Sisi kuungana na Zanzibar kama Tanganyika ilitugharimu, ilibidi tuvunje uhusiano na Ujerumani Magharibi ya kipindi kile. Lakini bado jitihada za kujiletea maendeleo ziliendelea. Mwalimu katika uchumi akajenga viwanda, akajenga viwanda kanda ya Ziwa, akajenga viwanda Morogoro inaitwa Mopro kwa kipindi hicho, akajenga karakana kubwa ya vyuma na vipuli vya treni na hivyo, akajenga reli ya Tazara kwa mara ya kwanza katika wanasema kusini mwa jangwa la Sahara, Standard Gauge Railway, reli ya Tazara kutoka Dar es Salaam mpaka Mbeya na mpaka kuelekea Zanzibar, Zambia. Yote hayo yakafanyika kipindi hicho. Mwalimu anaondoka mwaka 84, 85, tuna tatizo kubwa. Ukumbuke tunapata uhuru na kuungana, Tanzania ina watu kama milioni 12, 13 hivi. Mwalimu anaondoka, idadi ya watu imeongezeka, lakini ni taifa linazalisha na kulisha watu wake. Watu wetu wameongezeka. Kiwango chetu cha kuajiri watu wengine hakikuwa kimekuwa kwa haraka kipindi hicho. Tumerudishwa nyuma na vita, tumerudishwa nyuma na kuvunjika kwa shirikisho la Afrika Mashariki. Zote hizi hazikuwa dhambi zetu. Tunaenda mbele, jumuiya za kimataifa zinasema hamwezi kuendelea na mfumo ambao dola limeshika hatamu katika uzalishaji, kuwa na makampuni na mashirika ya umma haiwezekani. Tukataka kuwa wabishi pale, wahisani wakatukatalia, wakatuambia kwanza hata thamani yenu ya pesa iko juu, lazima muishushe chini. Sasa mwaka 81, 82, 83 tukatetereka kabisa. Mwaka 84, 85 Mwalimu anaondoka, akasema hawezi kuondoka hajaweka misingi, akaingiza haki za binadamu kwenye katiba na mambo kama hayo. Mzee Mwinyi anaingia 85, kazi yake kubwa ni kuja kurekebisha uchumi ili Tanzania si kisiwa, uendane na uhalisia wa dunia. Kwa Mzee Mwinyi anakuja kutuletea soko huria, kwamba sasa kila Mtanzania anaweza akashiriki kwenye uzalishaji.
Jaribu kucondense au kukusanya hayo, tuko na muda kwa sababu mpaka sasa ushatumia dakika 15 kuzungumzia haya.
Sasa na condense kwa haraka. Mzee Mwinyi Mzee Mwinyi akazungumzia namna gani soko uhuru, wanasema uchumi wa soko huria, kila mtu ashiriki kwenye uzalishaji. Mzee Mwinyi akatuwekea utaratibu huo. Mzee Mkapa anakuja, soko huria tuliingia kwa haraka, akatujengea misingi imara ya namna gani uchumi mkubwa utafanya kazi, viwanda vikubwa vitafanya kazi, akajenga uchumi imara. Dr. Jakaya Mrisho Kikwete anakuja, kazi yake ilikuwa kuimarisha utendaji wa uchumi mkubwa na kutafsiri uchumi mkubwa kwenda kwenye uchumi wa watu wa kawaida, uchumi mdogo. Sasa haya, akana kazi moja ya kutengeneza sheria, Kiingereza ningesema regulation, kuweka taasisi, kuweka mifumo. Ndo haya TANROADS yanakuja, sijui bodi ya wakandarasi inakuja, sijui bodi ya wahandisi inakuja. Wote hawa wanakuja kwa ajili ya kuhakikisha ya kwamba uchumi wetu unaratibiwa kwa sheria. Sasa yote hayo ni ndani ya miaka 50. Utagundua tumekuwa tuna hospitali nyingi zaidi, lakini uhalisia ni kwamba kila inapokuwa hospitali nzuri unahitaji watu watakuja kwenye hospitali nzuri, lakini si kila mtu anaweza kumudu huduma hizo. Ndio tunaanzisha National Health Insurance Fund, mfuko wa bima ya taifa ya watu, na kila siku tunaendelea kuambiana, lipia shilingi 1000, lipia shilingi 5000, utapata kadi ya bima, utapata huduma za afya bure kote nchini Tanzania. Wewe na wanakutegemea watu zaidi ya watatu, wanne, watano hivi, ili tuendelee kupata huduma hizi.
Humphrey, hebu nisaidie hapa ili ni tuweze kuweka kidogo mizania katika tunazungumza.
Ndio.
Naamini kabisa unayozungumza kuna ambao watazamaji wanafuatilia na kukubaliana na wewe unayozungumza, lakini pia kuna wale ambao wanasema mbona hapa sio. Naomba niwakilishe hawa kwa kuuliza maswali yafuatayo katika hayo tuliyozungumza.
Ndio.
Haya maneno tuliyozungumza kwa mtu anaofuatilia anaweza kuona, oh, anachozungumza Humphrey, huyu jamaa amefanya utafiti wa kutosha na data za kutosha. Labda nikuulize kitu kimoja. Tunapozungumza miaka 50 mpaka leo tulipo, tunasema kwamba miundombinu, hospitali, vyuo vikuu umevitaja hapa, elimu inayotolewa katika vyuo kumtengeneza daktari, maanake hawa wanatoka kwenye vyuo vikuu.
Ndio. Elimu ni sasa.
Na tukizungumza, umezungumza swala la haki, umoja, amani na usawa, ambao hii tumesema ni watu kuna jamii ambayo inayojenga jamii ya kudumu ambayo inajali jamii, yani misingi ya jamii. Lakini pia ukasema kwamba serikali hii ilikuwa inapigana na maadui wakuu watatu: ujinga, umaskini na maradhi.
Ndio.
Kitu vita hiyo ni ya kuendelea na inatakiwa iendelee.
Ndio.
Okay? Lakini pia umezungumzia hapa kitu kinaitwa Azimio la Arusha.
Ndio.
Nataka kuuliza maswali katika haya mazungumzo uliyozungumza hapa. Umetaja viwanda pia, umetaja kiwanda kama mfano Moproco, umetaja hicho kitu kama mfano wa viwanda ambavyo vilikuwepo.
Ndio.
Sio kama kilikuwa hicho kimoja, ila hiyo kama mfano tu.
Ndio.
Lakini sasa tukaeleza kitu kimoja. Miaka 50. Tukisema miaka 50 imefanyika nini? Kwamba sasa hivi mtu anatoka Dar es Salaam kwenda Mwanza siku moja. Leo hii mtu anatoka Dar es Salaam kwenda Upaleni anakwenda siku moja. Na sehemu nyingine hali kadhalika. Lakini hapa hiyo haitoshi. Umesema miundombinu, barabara. Tunapozungumzia barabara tunataja madaraja makubwa. Miongoni mwa madaraja tunataja barabara Selander. Tunapaswa tuwe na madaraja mangapi makubwa? Tunasema Mkapa. Tunataja madaraja mangapi makubwa kama ya daraja la Mkapa kuelekea kusini? Ni kwamba idadi ya madaraja tunazungumza yenye ubora, yenye kutambulika mangapi? Tukizungumzia vyuo vikuu, Tanzania kuna vyuo vikuu vingapi? Viko vingi sana, 10 plus. Lakini vyuo vinavyomilikiwa na serikali ni vyuo vikuu viwili peke yake, maana yake UDSM pamoja na UDOM. Je, twende taratibu, swali langu linakuja bado hatujafika kwenye swali.
Hapana.
Tunazungumzia kwamba tulikuwa tuna haki, umoja, amani na usawa. Correct. Lakini tunapigana na vita ya ujinga, umaskini na maradhi. Juzi tu hapa katika kampeni zinaanza kulikuwa kuna mlipuko wa kipindupindu. Sasa tujipime, miaka 50 tulikuwa sawa na nchi inaitwa China. China. Na nchi zingine ambazo tulikuwa nazo sawa, tunasema kwamba tulikuwa sawa na hizi. Tuangalie maendeleo yao ya hizo nchi na maendeleo ya nchi hii Tanzania. Je, tuko sawa? Tusijilinganishe afya yetu na mgonjwa, tuangalishe na watu ambao wana afya tele. China peke yake. China sasa hivi imekuwa kiwanda, madaktari mpaka wanatusaidia huku, sayansi na teknolojia, viwanda vimekuwa mpaka yani nchi kama Marekani inategemea wataalamu kutoka China. Sasa je, tunatakiwa tuangalie hapa tulipo kama tumefanikiwa, ama tunatakiwa tujipime na wale ambao walikuwa na kama sisi, ili umweke sawa mtazamaji hapa, ili ajue kwamba okay, tuko wapi hapa. Si kwamba tuna madaraja mangapi ama tunafika saa ngapi Mwanza ama Upaleni, lakini je, tunafanana vipi na watu ambao tulikuwa na usawa? Nchi ya mfano ni China. China ambayo ilikuwa ni siasa ya ujamaa. Umezungumzia hapa swala la Maradhi, nimetolea mfano hapa kwamba juzi tu kampeni zinaanza kipindupindu Dar es Salaam. Tutaendelea kupigana kipindupindu mpaka lini? Hii, je, watekelezaji wako wapi hapa waliopewa dhamana na wananchi kwamba kusimamia haya maendeleo? Tumesema kuna shule zimejengwa. Shule peke yake haitoshi. Shule inatakiwa mwalimu, madawati, vitabu, maabara, kila kitu. Jengo la shule lipo, lakini hakuna mwalimu, mwalimu huyo hajapewa huduma anazohitaji, michango kem kem kem. Hapo unisaidie, hospitali kweli vituo vya afya vipo mpaka katika ngazi ya kata, lakini je, kuna madawa, kuna madaktari, kuna huduma? Hebu nifafanue hapa, mtazamaji anafuatilia aelewe hicho ninachozungumza. Karibu.
Na mimi nataka tuchukulie hii kwa namna njema kabisa ya kueleweshana. Nimesema hivi, maendeleo ni hatua.
Hatua.
Mwaka awamu ya tatu ya Mheshimiwa Mkapa ndio ilianza na mradi mkubwa kabisa wa kupanua elimu ya sekondari kwa kujenga shule za kata.
Correct.
Unapojenga shule za kata ni mradi mahususi kabisa wa kuhakikisha ya kwamba katika kila kata tutakuwa na sekondari. Lakini ujenzi wa sekondari unatangulia kujenga na unatakiwa kuwa una kazi sambamba ya kuzalisha walimu zaidi. Sasa unapo spidi ya kujenga haiwezi kwenda sambamba na spidi ya kuzalisha walimu. Ukumbuke walimu wanahitaji kuwa na muda fulani wa kukaa darasani, watoke wameiva sawa sawa. Na mimi nasema tumejenga shule zote za kata kote. Utagundua kwamba shule za kata zilivyoanza tulikuwa na walimu wachache zaidi. Hata zile shule za kata zilivyoanza, sifa yake kubwa ilikuwa ni shule ambazo watu hawatofanya vizuri wakipita huko. Leo hii ushahidi upo, watu waliopita kwenye shule za kata wako chuo kikuu, wako waliopita shule za kata wamemaliza chuo kikuu, na leo hii wanafanya kazi nzuri kabisa za staha na heshima. Kwa mimi ninachokisema, unapofanya jambo moja, maendeleo huwa ni hatua na maendeleo yanapanda kama ngazi. Kuna hatua moja unaiweka, unakwenda hatua ya pili.
Humphrey, sijui kama umeelewa swali.
Na hizi zinapaswa kuendelea.
Humphrey, sijui kama umelijua swali langu. Swali langu hapa linazungumza kwamba kufikisha mtoto kata kufika chuo kikuu sio swala. Swala hapa tunataka tujilinganishe miaka 50.
Na nilikuwa namaliza ili nije hii dhana yako ya kujilinganisha.
Okay.
Unapozungumza maendeleo, mimi namshukuru Mungu nimesoma maendeleo.
Kabisa.
Maendeleo haujipimi kama nchi, haijipimi kwa kujitazama na nchi nyingine. Hii China unaizungumza leo hii, nichukulie mfano wa China.
Singapore.
Ukizungumzia maendeleo ni theory, ni utasema ni nadharia inasomwa shule. Na nadharia ambayo ni kuu ambayo imekuwa inaeleza maendeleo ni nini, kuna kitu tunaita modernization theory, yani inayoeleza mtu ili kuendelea lazima utoke hapa uje hapa uje hapa na uende pale, ndio maendeleo. Na hii ndio fikra ambayo nchi nyingi za Afrika tulidhani unaanzia hapa kwanza, unakuwa unalima kidogo, baada ya hapo unakuwa na mashamba makubwa kidogo, baada ya hapo watu wako wanakuwa na kazi, baada ya hapo watu wako wanakuwa na kipato, baada ya hapo wanaweza kufanya matumizi makubwa. Hayo ndio maendeleo. Uchina haikupita kwenye safari ya maendeleo kama inavyotafsiriwa na wazungu. Kwa huwezi ukafananisha namna ambavyo China imepiga hatua. Leo tunajifunza Uchina. Wachina hawakupitia modernization theory wala hai apply kwao.
Walipitia nini?
Wachina wamekuja na model yao tofauti kabisa. Wachina walikuja kujigundua ya kwamba kwanza wao ni watu wengi, moja, lakini mbili wanaweza kutumia uwezo wao wa ndani. Unajua hata demokrasia ya China sio kama ya hapa kwetu. Uchina kule una Communist Party of China, na ni hiyo ndio kama chama kimoja na ndio kinaamua kila kitu, na kila watu wakiamua kwenye Communist Party of China ndicho hicho ambacho kila mtu anatekeleza. Kule Uchina tofauti na hapa. Uchina treni ni serikali, usafiri kwa kiasi kubwa ni serikali, huduma kubwa ni serikali, vyuo ni serikali. Kwa hiyo utagundua tofauti na hapa kwetu. Sisi hapa tumelazimishwa na sisi ni wadogo kwamba marufuku serikali kuwa na huduma. Miaka ya 80 tukalazimishwa, achia huduma, achia viwanda. Utabishana, nakwambia uchumi hapa
Kwa inaonekana kwamba tulifanya makosa tuliposema kwamba tuende kwenye vyama vingi, kumbe tubaki kwenye chama kimoja ili tubaki kwenye
Hapana, ndio nakwambia hivi, mazingira ni tofauti. Kwa sisi ili kujua tumepiga hatua au la ni kwa kuangalia tumetoka wapi, tuko wapi na tunakwenda wapi. Na kuna vigezo vingi. Labda nimalizie hili moja, tunakusema ya kwamba kwa nimesema maendeleo ni hatua.
Ndio.
Tuna shule zinatakiwa zijengwe, lakini sambamba na hilo una walimu ambao unatakiwa uwazalishe. Kuna hospitali zinatakiwa zijengwe, lakini sambamba na hilo lazima uzalishe pia wahudumu wa afya katika maeneo hayo.
Haya yote yamefanyika kwa hatua, na mpaka leo tunavyozungumza hivi. Kwa mfano hapa tunapata kuunda nchi hii, nizungumzie Tanganyika na baadaye Tanzania, tuna mainjinia wawili. Injinia ndio huyo anajua barabara hii tutajenga vipi na mitambo hii itaendeshwa namna gani. Leo ni zaidi ya 10,000. Tunazungumza hapa mtandao wa barabara, tunaanza na kama 30,000 mtandao wa barabara kote nchini Tanzania. Leo hii tunazungumza karibia 100,000. Tunazungumza kilomita 1300 za lami kabla kidogo ya mwaka 64. Leo hii unazungumzia karibia 20,000 kilomita za lami. Unazungumzia matumizi, yani kuna vitu ambavyo ukiviona unasema kweli hivi tumepiga hatua. Changamoto zipo. Sasa changamoto hizi zinafanywa kazi namna gani? Mimi nitasema mambo mawili. Moja, hapa tuna vijana wengi kabisa ambao ama kwa kumaliza shule au kwa kufika umri wa kuanza kufanya kazi wanaingia kwenye soko la ajira, na hatujaweza kuwachukua wa vijana hawa na kuwapatia kazi. Kwa nini? Ndio hapo unakuja sasa, tuko wapi na tunataka kwenda wapi? Na kwa sababu leo mimi nitazungumza na nisizungumze watu, nizungumze tu kwa mfano ninavyomsikiliza Mheshimiwa Magufuli akisema, anasema Tanzania atakayoileta ni Tanzania ya viwanda. Tafsiri yake nini? Ili uelewe hilo, na ni wasi wa Tanzania wenzangu walifahamu hilo. Baada ya
Unapokwenda kutufanua hiyo Tanzania ya viwanda, Tanzania ya viwanda, panapotolewa maamuzi ya serikali, naamini kabisa mawaziri wanahusika kama sehemu ya serikali.
ndio hilo sasa nikuelezee.
Hebu okay, nieleze hapo kama kabisa.
Sawa. Unapozungumzia Tanzania ya viwanda inaanzia wapi? Unaanza Mwalimu Nyerere ameweka amani, umoja, haki, usawa. Mzee Mwinyi amejenga mifumo wa soko huria. Mzee Mkapa akauimarisha uchumi mkubwa, macro level economy.
Economy.
Akaja Rais Kikwete ametuwekea sheria mahususi za kuhakikisha ya kwamba hakuna uholela kwenye soko na namna tunaenenda kwenye kufanya biashara na kujenga uchumi wetu. Rais anayekuja sasa hapa kwa Kikwete, kazi kubwa amefanya. Unaangalia sasa ile inaitwa dira ya 2025. Dira ya 2025 ina mpango wa kati. Mpango wa kati wa kuanzia 2010 mpaka 2025 kwa miaka 15 umegawanywa katika mipango ya maendeleo mitatu ya miaka mitano mitano. Mpango wa kwanza 2010 2015.
Hebu nisaidie hayo uliopanga kwamba huyu alifanya hivi mpaka hivi na huyu akafanya hivi na hivi. Sasa tunakwenda hivi. Haya yalipangwa, ametokea by accident kama ajali.
No, yamepangwa na ndio nakwambia ipo hapa, inaitwa Dira ya Maendeleo ya Taifa inayosema 2025 Tanzania iwe katika uchumi wa kati. Sasa ndio nakueleza wanafikaje huko na uweze kuoanisha. Ninaposema maendeleo ni hatua na ni kama ngazi, ni wapi Magufuli anakuja kuendelea. Kipindi cha Mkapa kuja Mheshimiwa Kikwete, katika mpango wa kwanza kubwa linafanyika ni kujenga mtandao wa barabara.
Ndio.
Moja. Baada ya kujenga mtandao wa barabara ni kuhakikisha ya kwamba tunapata nishati, umeme wa viwandani, majumbani, mijini na umeme wa vijijini, REA, mtandao mkubwa. Lakini ukumbuke tunatumia Mtera, Kidatu, Kihansi, Hale na wale wengine. Tunaleta matumizi ya gesi. Ndio wiki hii umeme una mgao Dar es Salaam kwa sababu wanalipua mitambo kwa mara ya kwanza ya kuzalisha umeme kwa kutumia gesi. Kwa ule umeme wa REA, umeme wa viwandani na wa mjini, na wale watatoa zaidi ya megawati 1000, 2000, 3000 huko Segerea 1, I mean Kinyerezi 1, Kinyerezi 2 na Kinyerezi 3, mitambo mikubwa kabisa. Na sisi Tanzania huenda tutakuwa wakubwa kuliko Kongo, kuliko Burundi, Rwanda, Kenya na Uganda kwa pamoja. Hapa tutahakikisha ya kwamba biashara zetu ndogo ndogo za kunyoa nywele, za kuuza barafu zitapiga hatua kwa sababu umeme utakuwa wa uhakika. Baada ya hilo sasa ndio unakwenda sasa, unakuja kwenye reli, unakuja pia kwenye bandari. Haya yote yameshafanyika, na unajua wanaenda kuweka jiwe la msingi la reli ya kati kwenda mpaka Burundi huko Kigoma na Mwanza na Tabora na mpaka Moshi. Tayari hiyo inakuja ndani ya mpango wa kwanza. Mpango wa pili kazi yake kubwa ni sasa kutumia sekta zingine kunufaika na mtandao wa barabara na reli. Ni kilimo. Kilimo kipo kwenye sasa 2015 2000 mpaka na 20, na kilimo kinakwenda sambamba,
Humphrey.
kilimo kinakwenda sambamba na viwanda vya kisekta Kule waliko, ambavyo viwanda hivi vitapokea bidhaa pamba, vitaiprocess, vitachakata pamba, vitatoa nyuzi. Viwanda vitapokea matunda, vitachakata, tutapata juisi. Viwanda vitapokea bidhaa za kutoka shambani, na ndio wanasema hapa itakuwa ni viwanda ambavyo vina manufaa ya wanasema back and forward linkages, yani kama vinapokea bidhaa na vinatoa bidhaa vile vile, mbolea na vitu kama hivyo.
Okay, Humphrey. Humphrey, hebu tukome hapo kwa sasa wakati tunapumzika mimi na wewe, baadaye tupate wasaa wa kuzungumza nje ya kamera wakati tunasikiliza matangazo ama kwenda kwa wadhamini wetu hivi sasa.
Ndio.
Tukirejea basi tutapata nafasi ya kuzungumza kidogo na wapenzi watazamaji, tutapata nafasi. Nitatoa kama dakika 10 hivi za kupiga simu wewe mpenzi mtazamaji unaofuatilia kipindi. Simu ni nyingi sana hapa zinapigwa, lakini tutakaporejea na kuongea kidogo ndio kupata nafasi ya wewe kuweza kuzungumza hayo ambayo umeyafuatilia, unataka kuuliza maswali mbele hapa. Natoa angalizo, utapopata nafasi ya kupiga simu, tunaomba usitaje jina la mtu yoyote yule. Tunaomba tuzungumzie maswala. Narudia tena, nitapoona unataja jina la mtu yoyote yule na kuacha maswala, na hii pia tunaomba wale ambao wanakwenda kwenye majukwaa ya siasa na kufanya kampeni hizi na zile, tunaomba tusikie maswala zaidi, kwa sababu maswala ndio yanajenga nchi yetu na wala sio mtu ambaye atakuja kufanya hivi. Yule ambaye Watanzania watawapendeza, basi watamweka katika sehemu hiyo kusimamia maswala ambayo Watanzania wanahitaji. Mpenzi mtazamaji, kwa mapumziko mafupi, tukirejea basi tutapata nafasi ya wewe kuwasema kipindi hii. Hii ni Mada Moto.
Tufunge safari. Sasa ni amsha amsha.
Yani hata wewe.
Oktoba 25 mwaka huu
Kama nyenzo ya kukuza uwekaji akiba nchini.
Kipaumbele cha kwanza elimu, kipaumbele cha pili elimu, cha tatu elimu.
Tanzania ya Magufuli itakuwa ya viwanda.
watayatupa maneno.
Ukija ovyo ovyo ukifungua miguu tunakupiga dobo.
Akilia kuku na mchinja, sawa.
Sasa chizi kalogwa tena.
Ndembe ndembe, kifo cha mende chali.
Ni wakati wako mwananchi kuwatambua, kuwachambua, hatimaye kuwachagua viongozi walio bora ifikapo Oktoba 25. Channel 10 kama kawaida inaendelea kuwa nawe kukuletea mfululizo wa vipindi vya elimu ya mpiga kura na umuhimu wa uchaguzi mkuu, kuwapa fursa wananchi kueleza aina ya kiongozi wanayemtaka.